Tanzania waendelea kumkataa January Makamba, wazungumza mengi na kukosoa uteuzi huo wa Mheshimiwa Rais. Kiburi na ulevi wa madaraka vyatajwa. Mimi ni Simon Mzwanda, kana si uendelee kututegea macho na masikio. Moja kwa moja kama ilivyo ada na desturi, bado tunapokea maoni ya watazamaji na wasikilizaji wetu kutoka katika kila kona ya ulimwengu huu, na safari hii basi tuko naye George Gonex ambaye yeye ni mkazi wa Birmingham nchini Uingereza, na yeye alikuwa na yake ya kuzungumza. George, karibu studio ili uweze kuzungumza machache.
Naam, TanAfrica. Nashukuru ndugu Mzwanda kwa kuweza kutupa muda huu tena tuweze kuteta nanyi. Kwa nini tunasema CCM inazidi kuonyesha Watanzania kwamba imefikia ukomo? CCM imefikia ukomo kwa sababu imeshindwa kutambua matarajio na matumaini ya Watanzania dhidi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yao. Mama Samia analo jukumu na haki na faragha ya kuteua, kutengua mawaziri na watendaji waandamizi wa serikali yake. Tatizo ni kwamba CCM imeota pembe, imeota pembe na inapopita imezidi kuwachoma wananchi na kuacha michirizi ya uharibifu kila mahala kwenye mioyo ya raia wanyonge na maskini wa taifa letu. CCM haichaguliwi tena isipojirekebisha. Mama Samia anayo haki na faragha hiyo, lakini tatizo linakuja pale faragha hiyo na haki hiyo inapotafasiriwa kama uchokozi na machukizo kwa raia wa Tanzania.
Ndio.
Katika teuzi nyingi ambazo wamefanya zote, Watanzania wamezidi kuzipokea na kuheshimu, lakini teuzi ya Bwana Makamba January inaonekana kwamba viongozi wetu hawana upeo wa kutafasiri mioyo ya Watanzania na matarajio yao. Hekima ndogo ukitathmini ni kwamba huyu ndugu Makamba ameandamwa na tuhuma na ukosefu wa nidhamu kwa viongozi na wenyekiti wa chama. Yeye na wenzake walirekodiwa wakisema maneno ambayo hayakuwa ya uadilifu kabisa wala heshima. Kwa hiyo unapokuja kumrudisha kiongozi wa aina hiyo, unakuwa unarudia kula matapishi. Taifa letu linao vijana wengi wenye uwezo na hodari na wazalendo wenye upendo na nguvu ya kuweza kusukuma chama chetu cha Mapinduzi na serikali yetu kumsaidia Mama Samia kuongoza kwa weledi. Lakini unapokuja kuondoa viongozi na kurudisha watu ambao wanaonekana kwamba walikuwa na mitandao, watu wanaonekana kwamba wao wanayo haki ya kuwa katika uongozi wa serikali yetu. Taifa letu linao vijana wengi tushupavu kama tulivyosema. Kuna kijana kama Ally Hapi, ni kijana mnyenyekevu, lakini anafanya yale ambayo Watanzania wanayatarajia na kuyategemea kwamba yafanywe na viongozi vijana. Hana makuu, na sio yeye peke yake, wako wengi, wako wengi, wako wengi mno. Kwa hiyo ingekuwa ni hekima kwa Mheshimiwa Mama Samia kutengua uongo haki alompa January Makamba kwenda kusimamia hiyo wizara nyeti ambayo ilikuwa inaenenda vyema. Na siko hapa kumtetea aliyekuwa waziri wa wizara hiyo ndugu Dr. Medard Kalemani. Amefanya kazi, hahitaji kuomba radhi, Watanzania wanamshuhudia, ni mashuhuda wake. Kwa hiyo mwisho wa siku uongozi ni dhamana, lakini unapoleta kiongozi ambaye Watanzania hawajamkubali unakuwa unawafanyia dhihaka Watanzania. Na hiyo inaonyesha kwamba ni rais wetu katika sura zake tofauti tofauti anao uwezo wa kudharau na kutoheshimu na kutothamini hisia za Watanzania.
Ndio.
Angebadilisha ndugu Nchemba kwa sababu ya kero na kadhia zilizotokana na mambo ya tozo, tungeelewa vyema kwamba amewasikiliza Watanzania, lakini ameonekana kwamba bado ni rais mwenye kiburi na jeuri ambaye yuko tayari kuona kwamba Watanzania wanachukizwa na wanakuwa na hali ya unyonge, lakini yeye akaendelea kupiga mwingi kama wanavyosema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya yote yana ukomo, yanadumu kwa kitambo, maisha yanapita, lakini taifa litaendelea kubaki, historia itaendelea kutuhukumu. Na kwa ndugu January Makamba kukubali uteuzi huo Anaweza akaona kwamba ni heshima, ni chuki na machukizo kwenye mioyo ya Tanzania. Wengi hawatamwombea dua njema, lakini Mwenyezi Mungu ni mkarimu na ni Mungu wa rehema, atamtunukia afya njema, hatumwombei baya lolote limtokee. Lakini Watanzania wanakuwa na machungu kuona kwamba wengi wenye uwezo, vijana waadilifu ambao tuna wajibu wa kujenga taifa lenye vijana waadilifu wenye heshima, watu ambao wamekosa nidhamu wanatunukiwa uwezo wa kuwaongoza Watanzania kwa kodi zao ambazo watalipwa watu ambao wameonyesha ujeuri. Kwa hiyo binafsi nashukuru kwamba teuzi nyingi ambazo mama ameendelea kuzifanya ametumia.
Tofauti na January Makamba, wako viongozi wengi, mawaziri wengi ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais. Alikadhalika tukimwangalia kama waziri wa ulinzi ambaye ni mwanamama, kwa mara ya kwanza Tanzania inaandika historia kwa kupata waziri wa ulinzi mwanamama. Nini maoni yako katika hili?
Ndugu Mzwanda, swala la kuwa na waziri wa ulinzi mwanamama au mwanamke ni jambo jema, kwa sababu vyombo vyetu vya ulinzi vinao wanajeshi wa kike au wanamama ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana, na wengi wameshika vyeo vya juu, wengine ni mabrigedia. Kwa hiyo ni jambo jema sana, nafikiri ni jambo la mfano na litazidi kuhamasisha vijana wetu. Kwa hiyo nafikiri ni jambo tu la hekima na ni jambo zuri, na kiongozi wetu mkuu na jemadari mkuu wa nchi anaamini kabisa kwamba kina mama wanao uwezo kama yeye ni rais, nafikiri ni cheo cha juu zaidi. Kwa hiyo vyeo vingine vyote viko chini, kwa hiyo ni jambo la kulipongeza.
Naam, asante sana. Ni George Gonex huyo kutokea kule jijini Birmingham nchini Uingereza. Naam, na mimi nikiwa sina la ziada kutokea ndani ya studio za TanAfrica TV, ni kuombe ndugu yangu popote pale ulipo usisahau kusubscribe na kuendelea kuwasambazia wengine. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TanAfrica TV. Simon Mzwanda.